Yes, nizungumze na Watanzania wenzangu, lakini kwa kipekee kabisa nizungumze na kundi la vijana wenzangu wa Tanzania. Kama kuna kundi ambalo limekuwa likipigiwa kelele kwamba hatushiriki kwenye zoezi la kupiga kura, basi ni kundi la vijana. Tumie fursa hii kuwaomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 27 kwenye zoezi la kupiga kura kuchagua viongozi wa mitaa yetu. Unaweza kuhisi labda ni chaguzi ndogo, lakini kwenye mfumo wa serikali, kwenye mzizi wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, basi chaguzi hii ya tarehe 27 ni chaguzi muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu maendeleo ya taifa kwenye ngazi kubwa yanaanzia kwenye ngazi ya mtaa. Tunavyochagua viongozi sahihi kwenye mtaa, maana yake tumechagua sauti sahihi zinazoweza kutusemea kuanzia kwenye ngazi ya chini na kutatua changamoto zetu. Hivyo ni wajibu wetu kama Watanzania, ni wajibu wetu kama vijana na makundi mengine ya kina mama kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 27, tunakwenda kupiga kura na tunachagua viongozi kutokana na sera ambazo wamezinadi kwenye kampeni zao. Tumie fursa hii kuwaomba sana tushiriki kwenye zoezi hili ili tulete maendeleo ya taifa letu kuanzia kwenye ngazi ya mitaa.
Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza siku hiyo ni siku ya mapumziko kwa shughuli zote kusimama kwenda kupisha zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nini neno lako?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mpongeze kwa uamuzi wake, kwa sababu ni uamuzi wenye maslahi mapana yanayojali maendeleo ya Watanzania, maendeleo ya taifa letu. Kama tumepewa ruksa ya kupumzika na kutangaziwa siku hii ni mapumziko, basi Watanzania tutambue ukubwa na thamani ya siku hiyo na tusichukulie poa. Twende kwa wingi tukapige kura, tuhakikishe tumechagua viongozi sahihi wataoweza kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake ili tuweze kuleta maendeleo kwenye taifa letu la Tanzania.
Ali bana, nao tunafahamu unatoka mtaani. Mtaa wako ni upi na utakwenda kupiga kura mtaa gani?
Mimi mtaa ambao nimejiandikisha natoka Sinza, mtaa wa Mori ndio ambako nakaa, na kesho inshallah nikiamka salama nikimaliza mechi yangu hapa Benjamin Mkapa tarehe 27, najua kura yangu nitakwenda kumpigia kiongozi gani kutokana na sera ambazo amezitoa na matatizo ambayo nayaona kwenye mtaa wangu. Kura yangu naamini ndiyo itakwenda kuwa chachu ya kuleta mabadiliko kwenye mtaa wangu ninaoishi. Kwa hiyo pia na wewe kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, changamoto ambayo unaiona kwenye mtaa wako, suluhisho linaanza kwenye kura yako utakayokwenda kuipiga tarehe 27.